Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha kwenye programu yako ipendayo Injili Mtaani. Mie wako Ismail Saidi. Niko hapa maeneo ya Mtwapa Market hapa. Hii ni sehemu ya pili. Nimekuja kuwahoji marafiki zangu wapendwa katika programu hii. Kama unavyowaona, nafikiri mwenye kamera unaweza ukaonyesha kidogo hawa wapendwa ili wawaone watu. Sio huko bwana. Ni huko.
Eti na huko nikesha hivi
Sio huko bwana. Waone hivyo. Tena umeona?
Eh, wanaonekana.
Wanaonekana vizuri.
wote.
Au wako kazini kwao tafadhali. Lakini naomba tufanye zoezi la kujifundisha Biblia.
Eh,
Atakayepata basi mimi sina la kumpa kwa sababu wako kazini, baada ya kunibeba hiyo nauli ya kunibeba mimi nitampa kwa sababu ya kazi yake. Sawa ndugu zangu? Tunaanza na nani? Kwa dakika moja. Zoezi hili kwanza tunajifundisha Biblia, namna ya kufungua nini? Biblia. Wacha nichukue saa ya kwangu. Ukipata kwa dakika moja kitabu nitakachokwambia, basi zawadi yako naipata, sawa? Maanake tujifundishe Biblia, maana pasipo kujua Biblia tunapoteza muda wetu, sawa?
sawa,
Haya, safi safi.
Sawa. Vipi mshedede?
Haya bwana, chukua hii Biblia. Tuanze kwa hiyo sasa. Tunaanza kwa huyo bwana. Haya bwana mwenye kamera kidogo nipate hapa. Upo?
nipo.
Ni tukutane kwa huko kwa huko. Tuko hapa bwana. Tafute kwa huko. Unanipata vizuri?
Eh, nakuona vizuri nyote kabisa vizuri.
Sote wawili. Haya bwana, tafadhali jina lako naitwa nani?
Mimi naitwa Zombi.
Hebu sauti kidogo.
Zombi.
Zombi.
Yeah.
Zombi ni jina la kwako ma lakabu tu?
Hilo ni kama tu la mtaani hivyo.
La mtaani. Jina la kwako hasa la kitambulisho.
Mimi naitwa McDonald.
Eh?
McDonald Mbogo.
Mbogo, mimi nataka la Mbogo. Bwana huyo ni Mbogo huyo.
Mbogo, Mbogo ya.
Eh, Mbogo.
Mbogo. Sasa Mbogo bwana, pana zawadi hapa.
Eh,
Na hiki kipindi kinaitwa Injili Mtaani. Sawa ndugu yangu? Tunakwenda sasa. Hii ni Biblia. Ushawahi kuisoma Biblia tangu uzaliwe? Uliwahi kuisoma? Nyumbani una Biblia? Sauti kidogo bwana, mwanaume Mbogo.
Niko nalo, niko nalo.
Una Biblia? Haya, kwa dakika moja mie nakupa, ukifaulu basi nakupa zawadi ya iliyomo ndani, sitaitaja. Sawa? Na kuisabia. Naomba nifungulie kitabu cha Habakuki. Habakuki. Ukikipata naanza kuhesabu. Habakuki. Habakuki jameni, eh? Tuko kwenye zoezi la kujifundisha Biblia. Wacha tumwangalie Habakuki, amefika wapi Habakuki? Akipata kwa dakika moja, jameni, mnaona dakika? Simuibie kabisa. Haya, unamwona bwana kamera?
namuona vizuri, nampota vizuri.
Unampata vizuri? Vizuri kabisa.
Eh, clean up.
Hebu kidogo muone vizuri wewe bwana.
Huyu bwana pia tumuone.
Huyo bwana ndio tutamtaka huyo.
Namuona vizuri huyo.
Habakuki. Kwa dakika moja akishindwa basi zawadi ameshindwa. Maana yake nini jameni? Tunajifundisha Biblia namna ya kufungua, kwa sababu watu wengi wamekuja kutuvamia, wanajua hatujui Biblia.
Eh, eh, eh.
Habakuki jameni, dakika moja. Bado sekunde ngapi jameni? Bado sekunde ngapi? Naangalieni hapa jameni.
Simwangalie dakika nyinyi.
Sawa, sasa tuacheki sisi bado 20.
Bado dakika sekunde, sio?
Hapa hakuna.
20.
Hakuna Habakuki.
Ah,
Angalia.
Habakuki yupi bwana?
Angalia, angalia.
yaani Bible yote hakuna Habakuki,
Hakuna.
Anasema
Hapa hakuna.
hakuna. Jameni, kumbukeni ni kipindi cha Injili Mtaani, tunajifundisha namna ya kufungua Biblia ili tumakinike.
hakuna Habakuki
Umeshindwa, dakika yako imekamilika kamili.
Hakuna.
Haya, tunakwenda kwa brother mwingine, tunasimamisha.
kwa mwingine,
Mbogo ameshindwa. Mbogo, kwa nini ameshindwa bwana?
kwa mwingine.
Nimeshika kwa sababu hii Biblia yenyewe naona kama ni Uislamu. Kunalo
Anasema anaona kama ya Uislamu. Hii ni ya kwetu bwana, ya Kikristo bwana.
huku chini kuna manamba hivyo sasa.
Ndio hivyo. Haya, Habakuki ameshindwa, hatujaacha.
Ah, Injili mtaani
Kumbuka ni Injili Mtaani. Haya bwana, tunakwenda kwa brother. Unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Ngoja nibebe huyu.
Anaitwa Moses ama Musa. Moses, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Anasema shuke tafadhali, shuka kidogo. Anataka kumpe bwana, hapa tuko kazini, kwa hivyo silalamike, mtu akipata kazi anakwenda.
anaruhusiwa,
Musa, wewe Mkristo kabisa, umewahi kwenda kanisani?
Mkristo kabisa, ndiyo, lakini kwani huko nyuma ko
Nyuma nyuma. Kwa nini sasa ukaenda nyuma mpaka hapa huendi?
shetani sana nivamia.
Moses anasema shetani amemvamia akaacha kanisa. Ndio tumekuja kufanya injili mtaani, watoto wa Mungu wamrudie Mungu, si ni kweli?
ni kweli.
Haya bwana, sasa tumempatia Habakuki akashindwa, sio? Kwa dakika moja nipe kitabu cha Habakuki. Tunakwenda Moses. Habakuki.
Ameanza kuhesabu jameni. Moses huyu. Sekunde zinakwenda. Karibia bwana tumuone mwenye kamera. Unatuona vizuri?
Namuona vizuri.
Asante. Naam, Habakuki jameni. Nabii huyu ndani ya Biblia tunachokifanya si mzaha. Tunataka kuamsha roho za watu wasome Biblia. Si kukaa tuna Biblia ndani ukawa hoisomi. Jameni, mnaziona dakika zake? Mbogo, unaona hizo dakika?
Ya, naona.
Alikuwa anakuhesabia, sasa muhesabie wewe.
Sasa mimi tena nampeleka mbio mimi sasa.
Wampeleka mbio.
Maana
Inapendeza watoto wa Mungu hawa.
nampeleka mbio sasa hivi.
Habakuki jameni.
Kwa umeweka mahali unaona niko wapi? Mimi napeleka kama na
Tulia wewe.
Bado sekunde 16. Bado sekunde 16. Mwenye kamera unatuona vizuri kweli?
Namuona vizuri.
Safi, safi.
Vizuri kabisa.
Sekunde 16. Sekunde 3, sekunde 2, sekunde 1, imekwisha.
kidogo mbili moja.
Jameni, Moses pia ameshinda kupata Habakuki. Zawadi imekwenda hivyo hivyo.
Ilo gazeti kwani umelilitoa ni?
Eh? Hamna bwana, hata kwanza niweke hii vitu vyangu mfukoni hapa. Tafuta Habakuki. Rafiki yangu, hebu mpe huyu. Tunakwenda jameni kwa zamu.
Habakuki
Habakuki jameni. Unaitwa nani?
Naitwa Steve.
Unaitwa Stephen nani?
Steve. Steve Nyaro Zero. Ona?
Stephen Haro Zero. Wewe Mkristo au Muislamu?
Kristo.
Haya bwana, tunataka kitabu cha Habakuki bwana.
Hakuna.
Kwa dakika moja tu. Hebu wabwage hawa. Jameni, kipindi ni Injili Mtaani.
Na Biblia.
Mtaani.
Naanza Habakuki.
Hamna ka.
Naam, tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri kabisa.
Tunakwenda vizuri.
Kabla unaoneka clear mno.
Si unaonekana clear kabisa.
Tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri jamani, tutasubiri.
Tafuta hero uzunguni.
Tunakwenda vizuri sana. Huyo ni watatu. Watatu brother huyu. Tunakwenda vizuri. Ana sekunde, amechukua sekunde 30.
Kwa Mathayo.
Jamani, si mzaha tunafanya.
Mathayo mtoto ni Mathayo.
Tuna
Manake tunataka watu waanze kusoma Biblia majumbani. Maana wapinga Kristo wamekuwa wengi. Safi sana. Safi sana. Mimi sisemi kitu. Mimi sisemi kitu.
Sekunde zimeisha na
Bado 10 tu.
bado 10, baki 8, baki 7, baki 6, 5, baki 2, baki 1.
Bado 10. Habakuki jameni. Mnamuhesabia maana walikuwa nakuhesabia. Bado 2, bado 1, ameshindwa.
Kwa washinda
hawajui Habakuki.
Sasa bwana tutafanyaje bwana? Hebu kidogo njoo bwana, njoo nikuulize swali bwana.
Aibu shika
Unasema unaitwa nani?
Juma.
Unaitwa Juma.
mshadede.
Juma Mkristo Muislamu?
Muislamu.
Muislamu. Sasa mimi bwana Juma sikuulize swali ndani ya Biblia, itakutatiza. Jamani, nimebahatika kupata Juma Muislamu. Watu wana vizuri bwana?
Na kuona vizuri kabisa.
Sote wawili. Bwana Juma, ulizaliwa katika Uislamu ama ulifanya kusilimishwa?
Nyote kabisa.
Nilifanya
Hebu angalia kamera vizuri. Ulifanya kufanyaje?
kusilimishwa
Tangu usilimu vile ni miaka mingapi vile?
kama miwili.
Miaka 2. Umewahi kwenda msikitini kuswali?
Bado.
Yaani ushasilimu miaka 2 na hujawahi kwenda msikitini kuswali.
Sijaenda.
Kitu gani kilichokuvutia ukasilimu?
Kwa sababu ya bibi yangu.
Ulisilimu kwa sababu ya bibi yako, yani mke wako.
Ya bibi yangu. Mke wangu yani.
Yaani hivi mke wako alikufanya kufanya vipi ukasilimu?
Lazima ni kwa jukumu hilo ya kwa bibi yangu ni Muislamu.
Hebu sauti kidogo. Oh, bibi yako mke wako ni Muislamu. Kwa hivyo before muoe mkakubaliana ufanye nini?
Ni silimu.
Kwa hivyo ulisilimu tu kwa sababu ya mke.
Lazima hiyo.
Ulisilimu kwa kupenda ama kwa sababu ya mke?
Kwa kupenda mwenyewe.
Kwa kupenda. Lakini hangekuwa mke,
Lakini basi
Ningesilimu pia, mimi mwenyewe nilikuwa naenda huko.
ulikuwa unaenda huko. Umewahi kuswali?
Niliwahi.
Uliwahi? Walikufundisha namna ya kuswali ama ulikuwa unaenda tu?
Bado naenda tu bado.
Yaani miaka 2 unaenda tu.
Naenda tu lakini bado.
Bado.
sina
Kwa hivyo hata ile sura tulifuata haijui.
Silijui.
Haijui.
Muulize
Bwana huyo Juma amenimaliza. Amenifanya mpaka kidogo hata wenzangu wananiangalia mara mbili hapa.
sijatoka.
Yaani wewe ulisilimu kwa sababu ya mke, lakini hujawahi kufundishwa kuswali. Hivi saa hiyo ukifa saa hii.
Bado.
Saa hii maana hujui siku. Utakufa ukiwa Mkristo, maana hujawahi kuswali. Ama utakufa ukiwa Muislamu.
Nitakufa twajua ni Muislamu.
Muislamu. Wakati ulipokuwa Mkristo ulikuwa unahudhuria kanisani?
Ulikuwa unaenda kanisani?
Ah.
Kanisa gani?
Torinyire.
Haya silijui.
Ah. Huyo Juma huyo hatari huyo.
Rekodi sisi, rekodi tutakusikiza baadaye.
Anasema alikuwa anahudhuria.
Ongea ongeni wewe.
Tuko pamoja? Asante jameni. Nafikiri tutamalizia hapo kwa sasa, lakini bado natembea na mchukuaji kamera wangu, tunakwenda kwengine kule kidogo, pengine utasimamisha kamera. Lakini kabla tujamaliza hapa, ni kwamba ndugu zangu, nimewauliza swali, kitabu gani? Habakuki, na nikasema wakipata, kwa sababu wako kazini na wabwagia zawadi,
Habakuki.
Sasa tumepata ama hakupata?
lakini wameshindwa. Nitarudi hapa, mnasemaje? Nirudi tena kwa swali lingine kesho?
Wewe buda kamwangalia amba.
Nirudi?
Rudi tena, lakini na
Na
Unakaribishwa.
swali mimi.
una swali? Haya, njoo bwana, njoo hapa.
Swali langu
Na hiyo simu inalia sana hiyo.
mimi nauliza kama sisi hatuko liona hiyo kitabu Habakuki, si ndio? Tutuonyeshe basi, maana katika Biblia hatujawahi kuona jina kama hilo.
Ah, nzuri. Haya bwana, njoo wanasema njoo Biblia nikuonyesha Habakuki.
Waruza peana kitabu Bible namba. Wewe peana Bible uliona mambo gani na biashara zenu huko?
Nishikie hapa maana ameshika mikrofoni. Habakuki sasa angalia. Biblia imegawanyika katika Agano Jipya na la Kale, sawa? Unatuona vizuri bwana?
Namuona vizuri.
Sasa hili ni Jipya. Unaona bwana? Hii ni Amos. Hii ni Mika. Unaona Habakuki? Haleluya. Umeona Habakuki bwana?
Mm.
Eh? Umeona Habakuki? Mara moja tu.
Unaona haraka na ulikuwa upaona.
Ibrania.
Mara moja tu. Vipi?
Poa.
Ah.
Unayo.
Jamani, anapendeza kusoma Biblia.
Hapa na hata likubwa lenyewe.
Ya, kubwa tena anasema kubwa ni nini?
Si likubwa lenyewe lineno la Habakuki na tukiliona sisi.
Laonekana sio? Na mbona ukuliona wewe?
Basi nilikuwa angalia kadogo sasa.
Nilikuwa naangalia kubwa.
Wakristo tusome Biblia, ndio lengo letu katika kipindi cha Injili Mtaani.
Ah, umestopisha. Sona huko inachukua.
Umewahi kuswali? Jamani, nimekutana na Abdallah, inachukua Abdallah. Mimi katika navyojua Uislamu, mimi ni Mkristo, lakini navyojua ndani ya swala kuna sura usipoisoma swala yako huwa haisihi. Si ni kweli? Ni sura gani hiyo? Jamani, tafadhali tuko hapa.
Nivyo.
Al-Fatiha ndo
Good. Abdallah anasema katika swala kuna sura usipoisoma swala yake fanye nini? Sasa mimi Abdallah ninakuomba nisome, wewe oitafsiri. Sawa Abdallah? Mimi nikisoma aya moja una tafsiri, kwa sababu Abdallah ana swali na hiyo sura uwezo ukapata swala bila hiyo sura, si kweli? Tunaanza jamani, tunakwenda.
sasa unaje nikatafsiri mimi nikasimamia kwa tafsiri.
Sasa mimi nataka wewe tafsiri kwa sababu gani? Wewe ndio una swali. Tunakwenda jamani. 1, 2, 3. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwenda kwa Abdallah.
Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
Sauti, sauti. Amepata. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Nimesahau kidogo.
Abdallah anasema amesahau kidogo, twende kwa ya pili. Arrahmanir Rahim.
Mungu akurehemu, Mungu
Alhamdulillah.
Sauti, sauti.
akurehemu, Mungu akurehemu kwa kila jambo jema.
Alhamdulillah. Nashukuru.
Lakini Abdallah, lakini una swali, si kweli? Na hiyo sura unaisoma kila wakati ndani ya msikiti, unaijua maana yake.
Twende tumalize.
Unajua
Kwenda kwa nyingine, Maliki Yaumiddin. Abdallah umesahau?
sawa kweli
Umesahau. Sasa unaonaje kama utasimama kwenye swala kuswali na unasoma kitu ambacho hukijui tafsiri yako, unaona madhara yake yako wapi?
madhara yake yako, kwa sababu bila kukijua utakuwa swala
Naam. Naam.
Ni bure.
yako haijasihi.
Kwa hivyo bila kujua kitu unachozungumza katika ibada, swala yako haijasihi. Si ni kweli? Lakini umepata sehemu fulani, nitarudi kwako. Naam.
Naomba nijibu swali ulilomuuliza yule, hata hilo la kwanza.
Naam.
La pili ulilomuuliza, yani la pili ulilomuuliza kwamba utaswalije kama hujui maana, namjibia hilo. Kwa sababu gani?
Naam. Naam.
Huwezi jua kila kitu maana yake, lakini kuna baadhi ya maneno unajua na unajua unaongea nini, lakini ile kutafsiri waziwazi kwamba kunaanzia mwanzo mpaka mwisho ni mtu hawezi, lakini unaelewa ile sura inamaanisha nini. Hiyo ndo main key yenye inapatikana.
Exactly, hata mimi nimemuuliza.
Ndio
Ndio naona sikumuuliza mambo mengine. Kwa sababu katika Uislamu hiyo sura usipoisoma hakuna swala, si kweli?
nia yangu.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Rashid. Kwa hivyo Rashid, hiyo sura si lazima isome.
Ndio.
Maanake unapoisoma huko mbele ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Unawezaje kuongea na Mungu kitu ambacho we mwenyewe hukijui?
Kama nilivyokueleza, ninaelewa the main key of that sura. Ndio maana yani si rahisi mtu kueleza mwanzo mpaka mwisho, lakini kuna baadhi yani unajua unaongea nini mbele ya Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Yaani unajua lakini tafsiri yake hujui.
Ndio.
Yani hujui yote full, lakini chenye unaongea unajua unamaanisha nini.
Kabisa takbir.
The main key, yani watu wanazingatia nini?
Allahu Akbar.
The main key kwa kila kitu unachofanya.
Kwa hivyo katika Uislamu Rashid, si lazima ujue tafsiri, lakini ujue tu hicho unachokifanya Mungu anakupenda. Kwa hivyo wewe unaweza ukazungumza jambo lolote, lakini usijue maana yake, lakini mbele ya Mungu unajua Mungu anakupenda.
Unaweza zungumza kitu chochote, lakini kile kitu unachozungumza unajua kimekuja yani kwa Mungu.
Jamani, hii hapa siseme kitu mtazamaji, wewe ndio utakuja kutuambia baadaye. Au wanaume, mimi nilikuwa naomba wanitafsirie bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lakini hakika wamenimaliza wakasema si lazima ujue maanake, lakini ujue tu unaongea na nani? Na Mungu, si ni kweli?
Mwenyezi Mungu ni kweli.
Sasa mtazamaji, wewe mwenyewe utapajazia hapo.
Mna swali.
Una swali? Haya bwana.
Na swali moja nataka unijibu.
Naam.
Mwambiwa katika dini ya haki ambayo wajua kabisa hii ni dini ambayo nikishika nitaenda mahali pazuri, na ni dini gani?
Naam. Unataka nijibu Kikristo ama kwa upande wa Kiislamu?
Vyote vyote, yani bora tu ni dini
Asante. Kwanza mimi Biblia inaniambia Yesu, hiyo ni Yohana 14:6. Maana ya dini kwa lugha nyepesi ni njia. Unakubali kwanza hilo?
hiyo, nakubali.
Kwamba dini ni njia, si ni kweli? Basi Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 14:6, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo sisi Wakristo tunajua njia yetu ya kutupeleka moja kwa moja kwa Mungu ni nani?
Ni Mungu
Kulingana na hiyo andiko nimesema ni nani?
Baba.
Ni Yesu.
Yes, yes, yes.
Kwa hivyo Yesu amesema yeye ndio nani?
Ndo Mungu.
Ndio njia na kweli na uzima.
Ndo njia
Mazima.
Haya, wewe unayo andiko kama hilo ndani ya Qur'an nasema Uislamu ni dini ya uzima na kweli.
Dini ya haki.
Haki, hata wewe una haki, hata mwizi ana haki, si ni kweli? Ndio naona mahakama anasema hajapewa haki yake, lakini tunachotafuta dini ya uzima.
ya kufanya
Unaona hata Mungu.
Kuna haya inasema hivi kwenye Qur'ani, Uislamu ni dini ya wote.
Naam, ndani ya Qur'an.
Usijui kwenye
Maana mimi nakumbuka kuna aya inasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sasa kama jua hivyo kabisa, jua kabisa maneno na wewe ukifikiria hivi haya maneno, kwa nini uwe na dini mbili?
inda Allah
Sasa swali ndio, kwa nini niwe jameni, kipindi ni Injili Mtaani.
Injili mtaani.
Hao ni ndugu zangu wapendwa, marafiki zangu wa Kiislamu, maswali yametoka kwao. Kwa nini tuwe na dini?
Mbili.
Kwa hivyo nitakana iwe dini
Moja na ambayo ni dini ambayo iko ni dini ya Kiislamu, kwa sababu ambao walianza ni kinani? Kina mtume ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi, hakutajwa ni Yesu
Bwana, unatuona vizuri?
Namuona vizuri
Hebu samahani Rashid, sio Abdallah, sijui kama una kumbukumbu yoyote kati ya Yesu na Muhammad, nani katangulia?
Abdalla. Ni Mtume Muhammad, ni Nabii Isa alayhi salam.
Kwa hivyo Yesu ndiye alitangulia.
ambaye mnamuita Yesu, ambaye ndo mnamuita Yesu Nabii Isa.
Kwa hivyo Yesu alitangulia nani?
Muhammad.
Aliyetangulia ni Isa.
Ni Isa alimtangulia Muhammad.
Ndio.
Sasa Yesu ndiye aliyetangulia, anasema yeye ndio njia na kweli na uzima. Mnasemaje hayo maneno?
Lakini ni kama
Ni ya kweli ama ni ya uongo? Rashid
Alisemaje? Hebu rejelea tena kidogo.
anasema nisome, nimpasome pasome tafadhali jamani, tunamalizia malizia.
Pasome.
Hata ungejua Kiswahili ungenisomea mwenyewe. Unajua mmezoea Kizungu.
Nitakusomea.
Ah, nisomee. Jamani, anakusomea hii kitabu cha Yohana 14, sio?
Yohana 14 aya 6 ambayo Yesu.
Aya yake ya 6. Anza aya ya 6. Anasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Mhm. Ehe. Eh. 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 Ah. Je, hayo maneno ni ya kweli ama ni ya uongo?
Ya kweli.
Ni ya kweli, ndio.
Ni ya kweli. Abdalla unasemaje?
Ya kweli.
Rafiki yangu unasemaje?
Ya kweli.
Rafiki yangu uko busy sana, tafadhali nihurumie tu.
Na sababu
Ya kweli, ya kweli maneno.
ni ya kweli.